Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualiki kuna udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzeina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahubiri amani, afunika Mwanza, awataka sungusungu wawe walinzi wa amani, viongozi wa dini wapewa mioyo, asema Tanzania ni salama, aagiza ziwa Victoria litunzwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Habari hii ikipambwa na habari picha ikionyesha makundi ya walinzi wa jadi sungusungu kutoka mikoa ya Mwanza, Simiyu, Geita, Shinyanga na Tabora wakipita mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza hapo jana. Gazeti hili limeandika Watanzania waliopo Iran, Israel kurejeshwa, tayari wameanza kujiandikisha, wapo zaidi ya 300. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa tuimarisha ubora wa elimu kwa ajira bora, habari katika ukurasa wa 2. Msaada wa kisheria da warejesha nyumba matunzo kwa watoto, habari katika ukurasa wa 20. UN yaipongeza Tanzania kupambana na rushwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majimboni kwafukuta, wabunge watumia mjadala wa bajeti kunadi walioyofanya kuomba waungwe mkono, wengine wakichimba mkwara washindani. Zungu wawapa mbinu za kurejea mjengoni, mnyukano kuanza wiki ijayo. Habari katika ukurasa wa 4. 272 idadi ya majimbo ya uchaguzi yatakayogombewa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025. Rais Samia kulihutubia bunge Juni 27 mwaka 2025. Harakati zaidi majimboni zitashuhudiwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia bunge na kulifunga rasmi. Wabunge wako mguu sawa kusubiri hotuba hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Samia, viongozi wa dini ponyeni mioyo ya watu. Habari katika ukurasa wa pili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, lakini pia unaweza kushughulikia migogoro au changamoto zinazotokea na kuiacha nchi yetu ibaki salama. Ninyi ndio madaktari wa nyoyo zetu, ni waombe muendelee na kazi adhimu ya kulea, kuponya nyoyo zetu, hasa pale tunapofarakana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mwanza kuitunishia misuli da kiuchumi, habari katika ukurasa wa 18. Sekta nne za guswa mjadala wa bajeti ukifungwa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mgongano wa kimaslahi Kigingi kukamilika likizo kwa wanafunzi, habari katika ukurasa wa 5. Dkt Mwinyi kufunga baraza la wawakilishi Jumatatu, haya yatikisa, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika kuelekea uchaguzi mkuu, Rais Samia ahimiza utulivu wa kisiasa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua mradi wa maji Butimba mkoani Mwanza jana. Mradi huo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 48 kwa siku na hivyo kupunguza changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Mwanza kwa kuwanufaisha wakazi wapatao 450,000 katika maeneo ya Nyegezi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili.
Gazeti hili limeandika wabunge walia matumizi ya energy drinks kwa watoto, pia watema nyongo muda wa kuchukuliwa alfajiri kwenda shuleni watoto. Habari katika ukurasa wa 3. Utafiti wabainisha chanzo cha ongezeko vifo watu vijijini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe likiandika Mchengerwa atengua uamuzi wa vishikwambi madiwani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Watanzania 368 walioko Iran na Israel kurejeshwa. Habari katika ukurasa wa 3. Zungu awapa mbinu wabunge kurejea tena mjengoni. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele ya michezo limeandika mayai msola kamili kupambana na Karia. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science, we are the way to your success.
Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika mamlaka yataifisha jumba la mzungu wa unga. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango ubia Afrika utalii utachochea maendeleo. Habari katika ukurasa wa 2. ZICTIA yasambaza miundombinu ya tehama eneo la uwekezaji Micheweni. Habari katika ukurasa wa 2. Wema kutoa kipaumbele masuala ya watoto. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Majaliwa waagiza usimamizi udhibiti ubora wa elimu. Habari katika ukurasa wa 18. Raia 119 wa China wahamishwa kutoka Israel. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo lenyewe limeandika Rais Samia afanya kweli Mwanza, azindua mradi wa maji uliogharimu bilioni 71.6 wenye uwezo wa kuhudumia wakazi 450,000. Awasisitiza Watanzania wazidi kuitunza amani kwani ndio kivutio kwa washirika wa maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3. Afunga kazi 2025 kanda ya Ziwa, ufunguzi wa daraja la JP Magufuli, turufu ya ushindi wa CCM uchaguzi mkuu. Wananchi wasomi wamtabiria makubwa kwa kutekeleza kila alichoahidi kwa umma. Habari katika ukurasa wa 2. Bajeti Zanzibar yataka usawa wa kijinsia, wanawake kugombea. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango, ubia wa maendeleo utasaidia miundombinu Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga nalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, amani utulivu ni muhimu, asema ili kuwezesha maendeleo kuendelea kwa mafanikio, huku akisisitiza kuwa utashi wa kisiasa. Azindua mradi wa maji Butimba jijini Mwanza, awataka Watanzania kujenga utamaduni wa kulipa bili za maji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Tanzania kuandaa jukwaa la kwanza kuhusu akili bandia AI, habari katika ukurasa wa 3. Tafiti za kiafya sasa kunufaisha jamii, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mchengerwa wabariki madiwani nchini kuachiwa vishikwambi, habari katika ukurasa wa 2. Kamati kizazi chenye usawa yapongeza wanawake Iringa, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni weekend ya lawama, tofauti alama moja, tofauti ya pointi iliyopo kati ya vinara Yanga na Simba iliyopo nafasi ya pili. Nne timu zilizo katika hatari ya kuangukia katika mechi za mtoano wa kuepuka kushuka daraja. Gazeti hili limeandika Ahoua Mpanzu wapewa dakika 90. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unaonyesha Yanga na alama 76 katika nafasi ya kwanza akicheza mechi 28, Simba katika nafasi ya pili na alama 75 wakiwa wamecheza michezo 28. Azam FC katika nafasi ya tatu na alama 60 mara baada ya kushuka dimbani mara 29. Singida Black Stars katika nafasi ya tano na alama 56 mara baada ya kucheza michezo 29.
Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba mbalimbali, ni Mamelodi dhidi ya Dortmund, mchezo utapigwa leo saa 7 kamili usiku. Inter Milan na Urawa, Juventus na Wydad ni saa 7 kamili hapo kesho. Real Madrid na Pachuca saa 10 kamili hapo kesho. Lakini pia gazeti ya Mwanaspoti limeandika Mayai aliana faulo TFF, habari katika ukurasa wa pili. Yanga saka beki Uarabuni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika ligi kuu kesho Jumapili ni Pamba Jiji dhidi ya KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili CCM Kirumba Mwanza. Gazeti hili likiandika Sesko aipa sharti moja Arsenal. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ndio gazeti Habari Leo lenyewe limeandika watano warejesha fomu uchaguzi TFF, bilioni 11 kuimarisha miundombinu ya michezo shuleni. Lakini pia gazeti hili limeandika riadha wajivuta uchukuaji fomu, habari imeandikwa kwenye kurasa za 8 za gazeti hili. Diamond, mimi nafanya aina zote za muziki, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hii leo siku ya Jumamosi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.